Habari za Wakenya, watu wangu, leo mimi nimekasirika sana, nimekasirika sana. Kwa nini mnaacha Nelson atusi Lynn Ngugi? Lynn Ngugi hajawahi kosea mahali. Kwa nini Nelson anaita Lynn Ngugi malaya? Kwa sababu alifanyisha nani? Alifanyisha huyo Njoki interview. Kwa nini Nelson unaita Lynn Ngugi malaya for surely? Ni akina nani walikuwa? I'm going to spread everything. I'm going to spread everything. Mnasemanga ati mimi nateteanga Nelson, but you guys, you are very wrong. Eh? Sijui jana kama mlikuwa kwa hiyo live ya Nelson, vile alikuwa anaita Lynn Ngugi malaya, anamwambia ndio maana apatangi bwana, ndio maana apatangi mtoto. Nelson, yani hizo vitu zinatoka kwa kinywa yako. Are you even out of your mind? Ati unaambia unatudanganya ati guys, kila kitu nitawaekea hapa, mnaona hapa, mjiwatchie. Hakuna mtu alikuwa kwa hiyo live, mtu alikuwa yani hakuna mtu alikuwa side ya Nelson. Kila mtu aliambia Nelson, wacha kutusi Lynn Ngugi, wacha kuleta story ya Mama Njoki hapa, Mama Devi hapa, wacha kuleta story ya Beatrice Waruguru hapa. Imagine mpaka anaanika nani, mama ya Beatrice Waruguru vile alikuwa anateteshwa na huyu twin sister wa marehemu. Ni nini hizi mumeanza kufanya Nelson? Are you out of your mind? Hati unasema hawa majamaa wenye huyu nanimu rafiki ya Njoki mwenye aliua Devi, ati alikuwa ati walikuwa ati ni mama Devi alikuwa ametumana Devi auliwe. We uko na akili mzuri ama ni nini? Delete hata hiyo video yenye ulikuwa umetuwekea kitambo, basi vile ulimsaidia. Kwa nini unafanyia watu hivyo wewe? Wakenya, kwa nini mnaacha Nelson afanye hivi surely? Nataka mjisomee hizi comments. Mimi sikupenda, nilikasirika sana mpaka mimi nilikuwa hapo kwa hiyo live na nikamwambia achane na Lynn Ngugi kabisa. Lynn Ngugi ako na makosa gani? Lynn Ngugi jana ndo ali-interview Mama Njoki, sorry, Mama Devi. Na by the way hawakukutaja. Go and listen to that nini. Uko mna makasiriko ya nini wewe? By the way, hata ulisema uliacha kazi usaidiange Wakenya wenye wako Saudi Arabia. Nikuulize, kwani unafurahia vile Wakenya wanateseka? Unafurahia Wakenya wakikufa hapa Saudi Arabia ama shida iko wapi wewe? Angalia vile ni nini unakuja kutuambia. Yaani unasaidia watu alafu all of a sudden unakuja unaanza tu kuanika kwa live yako ati unatuambia tusikize vile mama Waruguru alipigana na twin sister ya nani, vile walipata kila kitu imewekwa kwa social media. Ni nini Nelson hautumii akili? Uko na akili ingine ama ni hiyo wewe? Guys, what Nelson is doing is totally wrong. Angalieni hizi comments. Nataka mjisomee comments nyinyi wenyewe. Nelson amerukwa na akili ama ni nini mbaya na yeye? Ati anashinda akiita Lynn Ngugi na Njoki Gakware. Gakware ni nini by the way? Kwa nini unatusi Lynn Ngugi? Lynn Ngugi alikuwa Tuko, na Lynn Ngugi vile alikuwa Tuko, alitoka Tuko akaanzisha channel yake. Sasa ni kama iko na half a million subscribers. Lynn Ngugi angekuwa mtu mbaya, watu wangekuwa wana subscribe channel yako. Have you even been listening to Lynn Ngugi's interviews before? Ati unakuja hapa unasema ati no, they don't even how to talk in English. Get out of here. Get out of here. Nelson, ebu kuja hapa Kenya utuambie ni nini unataka wewe. Ni nini unaitisha Lynn Ngugi? Lynn Ngugi alianza channel yake tu juzi, sasa hii iko na half a million. Angekuwa mtu mbaya si ungeona ameanikwa tu kila mahali. Wewe umeanikwa social media mzima, umeanikwa Google mzima, Google hata watu wa YouTube ama watu wa Facebook ama watu wa huko TikTok wenye wanakuanikanga wanaweza kuwa wanadanganya, lakini hii nini? Hii Google inaweza ndanganya. Watu wangu, endeni muangalie Nelson Mike Mithamo kwa Google, muniambie ni kama hayuko wanted kila mahali. Nelson Mike Muriuki Mithamo. So you go you clear those messes kwanza ndio uite Lynn Ngugi malaya. Ni nini inakusumbua wewe? Hmm? Yani hata uwezi, yani unaamusha tu kidonda.
Huyu mtoto ni maskini mpaka unakuja unatuambia vile Mama Devi alifukuzangwa na huyo shush vile. Do you know how it sounds mamako kukufa wewe? Mama Devi hana mzazi. Unakuja unaanza kutuambia vitu zingine hata hazieleweki. Ati kama angekuwa mbaya, mbona alifukuzwa na nyanyake? Eh? Mimi I can relate this. Mtu kama hana mama, I can relate this. Let me tell you something. Na Nelson, be very careful. Ni pesa yenye ya wamama inakuchanganya yenye umewakon ama ni nini? Kwa sababu live ya jana mimi sijawahi kuongelelea, my friend, lakini live ya jana yani nilishindwa kuelewa Nelson alikuwa amekunywa pombe ama ni nini ilikuwa mbaya. Yani zile vitu ulikuwa unaongea Nelson, ebu go and rewatch your video. Do you need to apologize, Nelson? Allah, yani Nelson unaongelelea Lynn Ngugi hivyo unamuita majina chafu chafu hivyo kwa nini? Leave alone Lynn Ngugi. Beatrice wa mama ya marehemu, mbona unamleta social media tena, unaanza kutuonyesha vile walikuwa wanataka kupigana akiwa na twin sister? Ni nini Nelson? Aya, Nelson, kitu ingine nataka kukuambia. Unakumbuka ile siku uliambianga Fei aseme ati Saudi Arabia hakuna kazi ingine tunafanyanga isipokuwa ya kulala na wanaume. Tena unamwambia aseme wanaume 10. Saa hii ako wapi? Amekuanika kukuanika huyo Faith wako. Unajua hivyo? Aya, mbona mama ya Beatrice Waruguru ndio tuliona uliwasaidia, na mbona walikuruka siku ya maziko? Mbona walikuruka? Eh? Mbona walikuruka wakaanza kusaidi na hiyo ofisi? Aya, mama Devi mbona alikuruka tena? Kwa nini haukumpea pesa yake? That is, hiyo ni pesa kidogo Nelson. Nelson, kwani umechanganyikiwa ama ni nini? You need to apologize to Lynn Ngugi kindly. I didn't like it. Afadhali mimi unitusi, afadhali utusi Mama Joki, Mama Devi, lakini uachane na Lynn Ngugi kabisa. Imeniuma hiyo kitu, by the way, imeniuma sana. Watu wenye mlikuwa kwa hiyo live ya Nelson, kujeni hapa mpeane ushuhuda. Watu wasiseme nadanganya. Kujeni hapa mpeane ushuhuda. Na tuko na kila kitu, tuli screen record, tukafanya kila kitu. And Nelson, tutaambia watu, we will tell the whole world chenye ulikuwa unatuambia. Nelson, tutaambia ulimwengu mzima vile ulikuwa unatuambia tufanye nikiwa na Rehema. Tutaambia ulimwengu mzima kwa sababu ulichokoza Lynn Ngugi. Hakuna Lynn Ngugi na The Ivano TV na Rehema. We shall spread everything in the table. Be ready. Tutakupaka matope vizuri.